Naitwa Nora Liza, ni mkazi wa Dar es Salaam Mbezi Beach na ni mteja wa huduma za viwanja wa Amana Bank kupitia Property International. Amana Bank mimi nimeifahamu mwaka 2016 when I was still a student at IFM na nilikuwa niko mwaka wa pili, na during that time I was working with KFC as a part-time student, na ni ndugu yangu ambaye nilikutana naye akaniambia kuhusiana na mikopo inayouzwa na Amana Bank kupitia Property International. Then I was a bit interested na nikasema kwamba at my age, as long as I'm working, I can have something as an asset, of which najua kama ni kitu kama kiwanja, it's something ambacho it's not perishable anytime soon. So to me it was an opportunity. That's why I came to Amana Bank, nikakutana na wahudumu wa Amana, wakanishauri jinsi ya kufanya nifungue account na Amana, wakanionyesha viwanja, nikachagua kiwanja changu. Then I had to pay for the down payment, alafu the other installment according to Amana Bank na Property International was supposed to pay them monthly. Vitu nilivyoambiwa nivilete wakati wa kuomba mkopo wa viwanja ilikuwa ni passport size ambazo zilikuwa ni kama 8, pamoja na kitambulisho, photocopy ya kitambulisho changu chochote ambacho nilitumia ni kitambulisho changu cha chuo, niliambatanisha na kitambulisho changu cha uraia na fomu moja ambayo nilienda kuchukua katika serikali za mitaa. Na kitu kingine ambacho kiliweza kunifanya nishangae kidogo kuhusiana na mikopo kama hii ya Amana Bank ni kwamba nili expect wangeniambia nilete chochote kile cha kama dhamana, lakini sikuleta chochote kama dhamana. Kwa hiyo vitambulisho vyangu tu vile vilisimama kama dhamana yangu. And to me, Amana Bank have been treating me so good kwa sababu there was a time nilikuwa nashindwa kulipia kile kiwanja just because I was still a student. Na ilifika mahali kwamba niliacha kazi na nikawa niko tu shule, kwa hiyo nilikuwa sina any source of income. Kwa hiyo zile monthly installment zangu kuna wakati zilistuck kabisa. So one good thing about Amana pamoja na Property International, they got to a point kwamba walikuwa wananipigia simu mara kwa mara kunikumbusha, "Nora, what about your installment?" Lakini I told them the truth kwamba I'm still a student, sasa hivi sifanyi kazi, kwa hiyo nitakuwa as much as I can nitakuwa najitahidi kulipa kiwanja, nitajitahidi kudeposit hela ya kiwanja nikipata hela yoyote. And that's what I was been doing. Nilikuwa nikipata 50,000, nikipata 20,000, nikipata 100,000 ninaweka kwenye account mpaka nilivyomaliza mkopo wangu. Ushauri wangu kwa vijana wenzangu ni kwamba kitu kama kiwanja ni asset ambayo siku zote itaishi, siku zote ipo, wajukuu zako watakuta, familia yako watakuta. Kwa hiyo watu tumekuwa na tendency ya kuona kwamba kila anayenunua kiwanja ni mtu ambaye ana hela, ni mtu ambaye ana source of income ambayo ni kubwa sana, lakini this is a bit different with Amana Bank pamoja na Property International. You can just own a kiwanja bila hata kuwa na vitu vingi, yani kuwa na mshahara mkubwa. It's just that you need to focus and you need to know exactly what you want. Kama unataka kuwa owner of kiwanja, then go for it. Usiogope, na unaweza ukawa na kiwanja na unaweza ukawa na hata viwanja, sio kiwanja kimoja, ukawa na hata viwanja. Kwa hiyo kwa vijana wenzangu, sky is the limit. Asante sana Amana Bank, asante sana Property International kwa ajili ya kuja na idea kama hii ya viwanja vya mikopo. Ni matumaini yangu kwamba vijana wengi huko nje, wafanyakazi wenzangu wengi watafaidika na huduma kama mimi nilivyofaidika nayo. Asanteni sana.